Unajua sana ya kwamba sina ujuzi wa kutosha kuelezea maandiko haya. Wewe unajua kabisa ya kwamba Roho Mtakatifu akiniacha si lolote, si chochote. Hivyo kwa kuwa ulivuvia maneno haya, nena kupitia midomo yangu, fikiri kupitia akili zangu, alafu kila atakayesikia mpatie tafsiri sahihi kwa utukufu wa jina lako. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Somo la leo lina kichwa kinachosema MUNGU AKIONA HILI HAWEZI KUKUFANIKISHA. Kama unaandika unaweza ukaandika hilo, MUNGU AKIONA HILI HAWEZI KUKUFANIKISHA. Najua baadhi yenu mmekuwa mkifuatilia masomo ambayo nimekuwa nikiyaelezea mara kwa mara. Kwa hiyo utakuwa umesikia hili neno nikilirudia mara kadhaa, na ukikuta mtu anarudia neno mara nyingi ujue anamaanisha. Huwezi kufanikiwa katika maisha ya sasa kama hutakubali kujifunza kwa wazee waliopita. Huo umekuwa msimamo wangu na sitaubadilisha kwa sababu una faida kwangu. Nilikuja kugundua ya kwamba chini ya jua hakuna kitu kipya. Zaidi sana tunaoviona ni vipya vya kisasa ni vya kishamba. Nipungie mkono kama hujanielewa ili nidadavue. Yaani hivi unavyoona kwamba ni vya kijanja sana, ni vya kishamba sana. Yaani wakafufuka wale wazee wa zamani ambao walikuwa kabla yetu wa zamani sana, hata katika teknoloji watakapoibuka leo wakafufuka wakaangalia tunavyofanya, magorofa ambayo tumeyajenga, akifufuka Nimrod akiyaona anasema wamejenga nyumba za watoto za kuchezea. Labda kama umezaliwa kwenye kizazi hiki cha leo ambacho nyumba za kujenga zinatoka China, matope yanatoka China, baskeli zinatoka China. Mimi nimezaliwa wakati ambapo hata vigari vya kuendesha tunatengeneza kwa migomba. Usinione hivi, miaka imetosha kabisa, imekaa kaa ya kutosha kabisa. Usije ukaniangalia hivi ukanidharau. Nimezaliwa wakati ambapo tairi tunatumia magunzi. Yale makopo ya kimbo ndio tunatengenezea magari na inatokeza kabisa. Zama hizo zina ubora wake, zama hizi zina hatari yake. Zama hizi hatari yake ni kwamba kizazi kinachokuzwa sasa hivi kina uwezo mdogo wa ubunifu, kwa sababu kila kitu chao kimetengenezwa tayari. Tumetengeneza baskeli za miti, hasa tunaotoka katika milima, unasubiria kwenye kamteremko, mwenzako anakusukuma, na ilitusaidia kuwa na ujasiri, hata huogopi kuumia, na ukiumia husemi nyumbani. Ila waleo hata aguswe na kipande cha bigijii, mtakimbia mkijua kuna tukio kubwa sana. Sikiliza, wazee wetu wa zamani ukiwachunguza wote, ukisoma historia zao wote, utagundua walikuwa mahiri kwenye maisha ya kiuchumi, walikuwa mahiri kwenye afya, walikuwa mahiri kwenye sayansi kuliko kizazi hiki. Hapa kuna wanafunzi kama mchungaji alivyoniambia, vijana ni wengi, na mimi ni wanafunzi wako hapa. Mpaka leo wanaosoma hisabati wana kanuni nyingi ambazo wanazitumia. Moja hapo ni pi. Ukimuuliza pi ni nini, anaandika pi, simbo yake ni neno la Kigiriki. Nani aliligundua? Ni wazee wa miaka ya BC mingi iliyopita. Ukija na ujanja wa kujenga gorofa, Nimrod anakutoa knockout, kwa sababu yeye alijenga gorofa ambayo ilisababisha Mungu atoke kwenye kiti cha enzi aje kuchungulia. Gorofa yako uliojenga, hata malaika hawajaja kuangalia kuna nini kinaendelea, hawaelewi. Najua huenda kuna mtu mmoja hapa amekaa, mwanasayansi kijana mmoja ananitazama, anasema huyu mchungaji anaongea vitu ambavyo havijui kabisa. Zama hizo walikuwa wanaweza kuona anga la juu katika masuala ya hawa wataalamu wa anga. Ngoja nikwambie, Wanasayansi wa anga wa sasa hivi, wale wazee wakifufuka kuwatazama wanawahurumia, kwa sababu wana madarubini makubwa mengine ambayo ni makubwa zaidi ya hili jengo kwa ajili ya kuangalia anga. Lakini nenda kasome kitabu cha Ayubu, utakuta sayari zinatajwa kwa majina yake, zinatajwa kabisa. Ayubu anauliza, nani aliyetengeneza Orion ambayo tunaita Orion? Nani aliyetengeneza Kilmia? Nani aliyetengeneza vitu kama hivi? Kwa nini anataja Orion ambayo leo mwanasayansi anasema nimeona kuna nyota inayong'aa, sayari inayong'aa? Wenzetu zama hizo kwa uwezo wao hawakuwa na haja ya darubini. Macho yalikuwa smart kiasi kwamba wanatoka tu nje wanaangalia kule juu, wanaambia Jupiter. Sisi wa leo mpaka tuunde mashine. Tunaanza kuelewana sasa. Hata ukitafuta mafanikio ya hiki mnachokifanya hapa leo, hiki ambacho ni changizo tunafanya hapa leo kwa ajili ya ujenzi wa nyumba, bila kuangalia wazee wetu walifanya nini, hatufiki. Kwa hiyo leo ni kuandaa kiakili. Tunakwenda kuongea kitu ambacho kitatikisa ubongo wako, kita blow your mind. Ukikubali na kama una mpango wa kufanikiwa, toka nje ya box. Ukibaki kwenye box utabakia pale pale. Saa imefika Mungu afanye kitu kwa ajili ya Mzizima. Wako watu wengi sana kwenye Agano la Kale ambao nawapenda. Tuache habari ya, ukiniuliza kwenye upande wa philosophy, ukiniuliza upande wa fizikia, ukiniuliza upande wa kiutawala wa falme wa zamani, nina makundi ya watu kadhaa ambao nawapenda, wameandikwa kwenye Biblia na wengine hawapo kwenye Biblia. Nikisoma historia zao zinanivutia. Kuna watu ambao nikisoma habari zao sipendi sana, hawanivutii chochote. Wengine wapo pia kwenye Biblia na unaweza ukawaita ni watakatifu, sina shida, mbinguni wanaenda. Yaani usije ukachanganya mafaili kabisa. Unaweza ukawa unakwenda mbinguni kabisa, hakuna shida, mbingu unaenda, lakini katika vitu ulivyofanya duniani havinivutii. Nakupa mfano. Alipokufa Yuda akachaguliwa mtu anaitwa Matiasi. Mpaka anakufa hajaandika hata waraka huu, hata kusema tu ndugu zangu mlioko Efeso. Lakini Roho Mtakatifu alikuwa naye. Usije ukachanganya mafaili. Na vijana mlioko hapa mmedanganywa na kitu kimoja kinaitwa IQ peke yake, kwamba mtu akiwa na IQ nzuri basi anakuwa sawa sawa. Unaweza ukawa na IQ nzuri lakini usiwe na EQ nzuri, lakini usiwe na AQ nzuri. Unaweza ukawa na IQ intelligence lakini ukashindwa kuwa na EQ ambayo ni emotions control, lakini ukakosa pia kuwa na uwezo wa kuadapt. Una A darasani lakini kwenye maisha una F. Havifanani kabisa. Niambie mtu aliyechemsha transcript ya akanywa supu au aliyechemsha cheti cha degree akatoa ugali, hayupo. Nataka nikutoe nje ya box leo upate vyote vitatu kwa usahihi. Haleluya. Mfano rahisi ni huu. Elia alikuwa ni mtu mzuri, mbinguni alishaenda, amekutangulia na alifanya vitu vyake vizuri, lakini yule mzee kuna vitu sijamkubalia. Pastor Mjema, mpaka kesho. Ndio maana Elisha aligoma kupata roho ya Elia, watu hawajaelewa. Akasema nataka nipate mara ngapi? Maana nikienda na hii ya kwako sitoboi. Mtu ambaye kila nikimsoma namshangilia ni Elisha. Na usije ukafikiri kwamba alikuwa hana madhaifu, usije ukachanganya, alikuwa nayo. Mojawapo ni hasira. Kuna siku alikuwa na hasira mpaka Roho Mtakatifu anahama. Mpaka anaomba mpiga kinubi, anaambia piga kinubi kidogo ili roho arudi nianze kutabiri. Lakini jamaa alikuwa smart. Nenda kamwangalie Sauli. Usije ukawa na roho kama ya Sauli yule mfalme. Hakuna kitu. Mpaka anakuwa mfalme, mpaka anaondoka, alikuwa anaamua watu chini ya mti. Mungu akasema ngoja nimtafute Daudi angalau.
Daudi akaja akafuata. Sasa sitaki kumsema sana, maana watu wanasema namsifia kwa sababu nampenda sana. Ngoja niishie hapo. Leo nitakwambia ndume nyingine inaitwa Gideon. Ubongo mwingine ambao nimeukubali. Kuna ndume nyingine inaitwa Jefta. Iko hapo. Nenda kaangalie kitabu cha Ibrania wakati mashujaa wa imani wanatajwa. Wakatajwa mashujaa wengi, lakini mwandishi anasema muda hautoshi. Anaandika vizuri, anasema muda haunitoshi kuambia habari za Gideon. Kana kwamba anasema nikianza kuwasimulia habari za huyu jamaa sina muda wa kutosha. Nani hero wako ambaye ukimtazama kwenye maisha unasema nikiangalia historia huyu inanipa nguvu ya kusonga mbele? Na haya maisha nikwambie, kama huna hero, shujaa wa maisha yako, utaishi kwa shida. Maana asilimia kubwa ya wanaokupigia makofi wanakunafikia. Hujanielewa. Ukitaka ujue marafiki zako, ishiwa, kosa hela, fukuzwa kazi, fukuzwa chuo. Wale ambao watakuwa na wewe mpaka mwisho, hao ndio marafiki zako. Haleluya, haleluya. Nikwambie, hii dunia inatafuta watu jasiri wasiotikiswa na mtu yeyote, ambao wako tayari kumsikiliza Mungu kuliko watu. Na kufika hapo kuna gharama, haitokei kiurahisi. Wakati naangalia kitabu hiki hapa cha Waamuzi, na sababu kuwaambia watu wa Mzizima haya maneno, ninahitaji baada ya hapa Mzizima isimame hadi kieleweke. Yaani iwe tunapata support, hatupati tunajenga. Iwe kuna mtu anakuja kutuunga mkono, haji tunajenga. Na nitawaambia tunajengaje hapo baadaye. Soma kitabu cha Waamuzi sura ya 6. Uniruhusu mimi nisome Kiswahili cha kisasa kwa sababu cha kizamani kidogo kwa leo sitakitumia, nitakitumia wakati mwingine. Sura ya 6 ya Waamuzi, ukifika hapo sema amina. Kama hujafika sema nisubiri. Ukisubiriwa fanya haraka. Waamuzi ipo kwenye Agano la Kale, usitafutie kwenye Agano Jipya, unatuchelewesha. Kama Agano la Kale pia hulijui, ni kuharakishe, nenda haraka sana kwenye yaliyomo kule Biblia inapoanzia pale. Utakuta pale kuna Agano Jipya na Agano la Kale liko hapo, alafu upata Waamuzi. Ukipata sema amina. Fungu la kwanza, Waisraeli walitenda uovu mbele ya Mwenyezi Mungu, naye akawatia mikononi mwa Wamidian kwa muda wa miaka 7. Stop hapo, alafu unitazame. Neno akawatia mikononi mwa Midian, unapoenda kulitazama katika lugha ya asili ni kana kwamba anasema akawaachilia. Kwa hiyo unaposoma Biblia isome katika wazo la Waebrania, usisome katika wazo la Watanzania. Maana yake ni nini? Ukisikia mtu anasema we mbaya sana, jiulize kwanza ni nani huyu, ndipo utaelewa maana neno mbaya. Kama anayekuambia we mbaya sana we bwana ni mtu wa Dar es Salaam, anamaanisha we ni mzuri kweli kweli kwenye hicho kitu husika. We mbaya, huyu jamaa mbaya sana huyu. Lazima ujiulize huyu ni nani. Ila kama anatoka Tarime anamaanisha we mbaya, usije ukabadilisha. Mwebrania anaposikia sauti kama hii kwamba Waisraeli walitenda uovu mbele ya Mwenyezi Mungu, naye akawatia mikononi mwa Wamidian kwa muda wa miaka 7, anaelewa si kana kwamba Mungu aliwatuma, ila anamaanisha kwamba Mungu aliuondoa ulinzi wake. Sikia hapa, sikutumi kutenda dhambi, ila nakwambia hili, katika vitu ambavyo usije ukajaribu kwenye maisha yako, hata kama una madhaifu yako, usije ukajaribu ibada ya sanamu.
Umenisikia? Usije ukajaribu kwenye maisha yako, hata kama umelala kitandani, wanakwambia una dakika 15 za kuishi utakufa, lakini ili upone lazima umpigie magoti shetani, waambie niache nife, sitafanya hili. Kwa nini? Sikia nikwambie hili. Vitu vyote, dhambi zote zinakupeleka motoni, zote. Lakini dhambi ambayo Mungu hawezi kuendelea kuvumilia na kuweka ulinzi wake ni ibada ya miungu wengine. Na hapo ndipo Mungu alitamka mwenyewe kabisa kwenye amri yake, anasema mimi ni Mungu mwenye wivu. Anataja kabisa, anasema nikiona vingine vyote nitakaa tu, naweza nikavumilia nikasema labda atabadilika, lakini nikiona kuna siku heshima na ibada ya kwangu umeihamisha ukaenda ukaipeleka kwa miungu mingine, na kuona nawe mtoto wangu umepiga foleni kwa waganga, na kuona mtoto wangu na wewe umeanza kutafuta watu wengine huko wanaabudu miungu mingine wakusaidie. Mungu anasema ninaondoka hapo, siwezi kuendelea kukaa, maana hatuwezi kukaa wanaume wawili kwa mke huyu mmoja. Anasema naondoka hapo. Na Mungu akiondoka sasa, ndipo huyu mume mwingine ambaye ndiye umemtafuta anakuja kutawala, na akija kutawala atadhihirisha tabia zake. Kwa nini tunachanganya kidogo na ndoa hapa, pasta? Ni kwa sababu wakati wa uchumba kila mtu ni mzuri, ila akiingia ndani ndipo anaanza kuonyesha tabia. Shetani wakati anakuhitaji yuko vizuri, lakini akishakuvuta ukiingia kwake utaona tabia zake. Sijui mlisikia hiki kisa, ni historia ya kutungwa, lakini ina funzo ndani yake, ya kwamba bwana mmoja alifika makao ya shetani akakuta mambo ni super, watu wanakula na kufurahia, maisha ni safi kabisa. Akaambia, umeona maisha aliyosema? Ndio nimeona. Akaambia tuende upande wa Mungu. Akafika upande wa Mungu akakuta mambo ni kawaida, lakini akipiga picha na starehe za kule kwa shetani akasema bora nirudi kule. Akarudi kule kwa shetani, maana aliambia sasa uchague, umefika katika uchaguzi wa mwisho sasa. Yule bwana akasema mimi nimeamua kwa Mungu kwa hapana, naenda kule kwa shetani. Hadithi hii inasema akafika kwa shetani, alipofika akakuta watu wamekonda, moto unawaka, mafuvu ya watu, wengine hawana vichwa, watu wanalia. Akauliza, ndio pale pale? Akasema ndio penyewe. Vipi, mbona pako hivi? Akaambia ulikuja msimu wa kampeni, tumeshawapata watu wetu sasa, ndio hao. Israeli akamwacha Bwana, akaachiliwa. Wamidiani wakawatesa miaka 7. Sentensi wakateswa ni rahisi tu, lakini ukijua waliteswaje inauma. Biblia inasema walikuwa wanawavizia wakati wa mavuno, ile tu wakivuna majeshi yanakuja kama mchanga wa bahari, wanakatiza kwenye mitaa ya Israeli, wanasema leta ng'ombe, leta ngamia, leta ngano, kila kitu kinachukuliwa, kila kitu kinakwenda. Ni sawa na wewe uliyeko hapa, nisikilize, kwa sababu naongea na mtu ambaye huenda Roho Mtakatifu atamsaidia achukue hatua kuanzia leo. Unafanya biashara, unafanya kazi, lakini huoni fedha unayoipata inakwenda wapi. Mmoja akaniambia, mchungaji, ni kana kwamba magonjwa yanaona. Nikishapata mshahara tu ndio yanaanza, alafu nikipona tu pesa nayo imekatika. Unaishi katika maisha kama haya. Ni wa Midian. Wakati fulani Gideon ambaye yuko tu hapo hajulikani, hana umaarufu wowote, akawa ametulia. Maana Biblia inasema walikuwa wamejichimbia mashimo yao, wamechimba mashimo ili kujificha. Huwezi kunielewa mpaka uishi maisha ya kujificha kwa sababu ya mkopo, marejesho. Niangalie tu, maana baada ya hapa nitakuombea. Ile ukisikia boda, unaambia watoto kachungulieni, yukoje? Vitoto vinakuja vinakwambia amevaa koti linang'aa. Sasa mwambieni sipo, ni watu wa SACCOS na vitoto ni viaminifu. Ndio maana tunashauriwa kuwa kama wao ili tuweze kuona ufalme wa Mungu. Yule mtu anauliza, Mama yuko wapi? Asema alituambia kwamba ukija ukituuliza tu tukwambie hayupo. Lakini kiukweli yuko wapi? Yuko chini ya uvungu wa kitanda hapo. Wewe utanielewa. Wamechimba mashimo kila mahali, hawana amani. Siku moja Gideon wa kabila duni akawa anapepeta ngano mahali na amejificha, anapepeta ngano huku anaangalia kwamba wanakuja, maana msimu wao wakuja ni huu. Hivi unajisikiaje kila ukipata faida ndipo wezi wanavunja nyumba yako? Kuna jamaa yangu mmoja ananiambia, wewe uliniongoa kuacha uchoyo baada ya kusikia hubiri lako moja. Ni rafiki yangu wa karibu, ananiambia niliwahi kuishi maeneo ambayo mtu alikuwa anavizia akisikia harufu ya jiko la Mchina anajua nimeepua chakula naye anakuja. Nikamwambia sasa ukafanyaje? Anasema nilikereka, maana nilidhani ni siku mbili tatu, ikawa ndiyo kawaida yake. Mabachela si mnawaelewa, wanaishi hapa, mwingine anaishi hapa. Nikamwambia kwa hiyo, anasema nikaamua siku moja, nikasema nitawasha hili jiko, litaendelea kuwaka mpaka nimalize kula. Nikilizima akisikia harufu akija sahani imeisha. Nikamuuliza, hey, ikawaje? Anasema nikafanya hivyo bwana. Nikapakua vizuri ugali wangu na nini na samaki, nikaanza kula. Anasema nikala, nikala, wakati nimemaliza ndipo nikazima. Sijui kama vijana wale wataelewa haya majiko yalikuwa yanazimwa kwa maji. Unashusha tambi mpaka inagoma, lakini mwisho sasa unachukua tu maji pu, pu. Ukipiga harufu ya mafuta inaenda mpaka upande wa pili. Jamaa anasema ni ule. Anasema nilipozima sasa, jamaa akasikia ile harufu akaja. Alipokuja naosha vyombo. Nikamwambia hukufikiria upande wa pili ndugu yangu, kwamba hiyo bajeti unayobana imeungua kwenye mafuta pia. Ni uchoyo. Hiyo ndio shida ya uchoyo. Gideon yuko busy, anasema hivi watakuja leo, huenda watakuja. Akisikia kidogo anawahi haraka sana ili ikiwezekana wasije. Anaendelea, anaendelea. Biblia inasema katika sura ya 7, sikiliza maneno haya. Oh, samahani. 1, sura ya 6 fungu la 11. Malaika wa Mwenyezi Mungu akaenda akaketi chini ya mwaloni wa Yoashi Mwabiezeri huko Ofra. Gideoni mwana wa Yoash alikuwa anapura ngano ndani ya shinikizo la kusindikia zabibu ili Wamidiani wasimuone. 12. Malaika wa Mwenyezi Mungu akamtokea akamwambia, Mwenyezi Mungu yuko pamoja nawe, ee shujaa. 13. Gideoni akamwambia, ee Bwana wangu, ikiwa Mwenyezi Mungu yuko pamoja nami, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu ambayo wazee wetu walitusimulia wakisema, Mwenyezi Mungu ndiye aliyetutoa nchi ya Misri. Lakini sasa Mwenyezi Mungu ametutupa na kututia mikononi mwa Wamidian. 14. Mwenyezi Mungu akamgeukia akamwambia, nenda kwa uwezo ulionao ukaikomboe Israeli kutoka Wamidiani, mimi ninaye kutuma. Funga Biblia yako unisikilize. Yuko tu hapa anaendelea kupepeta, lakini ghafla kuangalia mbele akakuta kuna mtu amekaa, lakini kumtazama sio mtu wa kawaida, akagundua ni malaika. Na kukutana na malaika si jambo rahisi. Nenda kamuulize mzee Zekaria, nenda kamuulize Mariamu, nenda kamuulize Ibrahimu, watakwambia tumekutana naye. Zekaria na ubishi wake wote pale alifanyiwa kitu cha ajabu, maana malaika aliyekuwa mbele yake alikuwa ni Gabrieli. Cheza na malaika wengine wote, sio Gabrieli. Ukimkuta Gabrieli, sikiliza anachokuelekeza, kuwa mpole. Zekaria anaendesha ibada, ghafla akashangaa malaika pup, mkono wa kulia. Kwa mujibu wa Waebrania, Ukiona mjumbe amekuja, ameketi mkono wa kulia wa kwako, ni ishara ya amani na baraka. Ukimwona yuko mkono wa kushoto, jiandae. Yeye alikuwa mkono wa kulia. Yeye alijua amekuja kuuawa. Kwa nini? Zama hizo ukiingia kuendesha ibada, kama hujajitakasa unakufa hapo hapo. Ndio maana ilibidi wafungwe njuga kwenye miguu na kamba ndefu, ili ikitokea amekufa huko ndani, Bwana amemharibu, inabidi mvute ile kamba mkiwa mmeangalia hivi, maiti inatoka kwa huko. Kwa nini? Kwa sababu unaweza ukavuta ile maiti wakati umeangalia kule, ikatokea kwa bahati wakati maiti inatoka ikagusa lile pazia, na wewe kwa kiherehere chako ukatamani kuona kile kiti cha dhahabu kinafananaje, kwa kusingizia maiti ndiyo iliyonyanyua, na kama una dhambi zako unaondoka. Kuna siku alikufa watu zaidi ya 70 kwa kuchungulia tu. Kila mmoja anambia bwana wenzako amechungulia akafa. Asema kwani likoje? Sema, la dhahabu. Wewe uliliona? Sema hamna. Sema liko wapi? Asema hilo hapo. Wakachungulia tu hivi wakafa. Ngoja nikaone. Akienda na yeye ti anakufa. Zekaria yuko ndani, ghafla anashtuka, anakuta malaika. Huenda akadhani ndio siku yangu ya kufa leo imefika. Malaika akamwambia usiogope, kwa sababu mkeo atapata mimba katika uzee wake huu. Akasema hilo haliwezekani. Sikia majibu, asema mimi ni Gabrieli nisimamaye mbele za Mungu. Unamaanisha nini sasa? Unaongea nini Gabrieli? Kwani kuna shida gani na Gabrieli? Humuelewi Gabrieli. Mimi ni Gabrieli nisimamaye. Maana yake nakupa taarifa, sio kwamba nilisikia malaika wakipiga story. Nimetumwa na mzee mwenyewe. Yaani sisi ndio wale ambao tuko karibu na nani? Na mzee hapo karibu hapo. Yaani ungeambiwa na wale malaika wengine, malaika wana vyeo kama ulikuwa hujui. Kuna malaika wa kitengo cha maji.